Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Mtu ambaye alinihamasisha sana nisema Ibrahim Hussein.
Ibrahim Hussein.
Kwanza kwa kusoma vile vitabu vyake, ile Kinjekitile, unasoma Mashetani, si unajua. Alafu alikuwa na namna fulani ya kufundisha, hawezi kukufanya wewe anakufanya wewe una hamu ya kutafuta kuliko haya ya kukulisha wewe, unaona.
Ndio.
Alikuwa yani ni mtu wa ajabu sana, yani mtu mwenye kipaji cha hali ya juu. Ibrahim Hussein anazungumza karibu lugha 4 au 5, sijui Kiswahili, Kiarabu, Kifaransa, Kijerumani, hakuna lugha nyingine. Alikuwa kwa hiyo alikuwa ni mwalimu, yani unakipata bahati au sisi tulipata bahati ya kufundishwa na Profesa Ibrahim Hussein Kinjeketile.
Kufundishwa na Ibrahim Hussein wa Kinjeketile. Ndio.
Lakini kusoma sasa, ambayo tabia nimetoa huko nyuma, nilikuwa nasoma vitabu tu vyote vilivyoandikwa na waandishi wa upande wa Kiswahili, kina Kazila Habi, kitabu cha Mrokozi ndio kimetoka, kilikuwepo Mkwawa na vile vingine, kulikuwa kuna Mkwawa zingine mbili zipo, lakini hiki ndio nikisoma zaidi na waandishi kama kina Ngugi, ya Kiingereza na Kiswahili, naendelea kusoma kitu kama hicho tu.
Kile Mkwawa. Profesa, nini kilitokea hapa ukaondoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Kulikuwa kuna sababu naonekana moja, ilikuwa sio mimi, ilikuwa kuna wimbi fulani la kutokana na ujamaa ulivyokuwa una athari zake, ulikuwa na faida zake na uzuri wake, lakini vile vile ulikuwa kuna ulileta changamoto katika maisha ya watu wote, sio chuo kikuu tu peke yake.
Ndio.
Na unaweza kuona hayo nimeeleza kwenye Giza Limeingia, nimeeleza kwenye Nyerere na Safari na Bibi wa Jamaa, nimeeleza katika hii ya Mwinyi na Manyani Adili, nimeeleza hiyo sana. Kwa hiyo watu walianza kutafuta green, wanaita green pastures, majani ya kijani zaidi. Wakaenda kusini Kazelabi, wakaenda Batibo, wakaenda kusini, na wengine walienda kusini, akina Maganya wale walienda kusini. Mimi nikapata kazi wapi? Kenya. Chuo Kikuu cha Moi.
Kwa hivyo hapa
Walitoka toka wengi yangu tu, wengi walitoka.
Kwa hiyo tuseme kwamba uzalendo ulikushinda kwa sababu hapa ulikuwa unatengeneza Watanzania wazuri zaidi. Sasa umewacha Watanzania umekwenda Kenya.
Ule yani uzalendo wangu ya labda, lakini unajua, unaona kwa mfano kuna wanyama fulani wanaweza kukaa wanakula majani pale, wakiona majani yamekwisha, wanaona kutafuta mali pengine majani, na hao wakwenda shule hao wanaona.
Watu wanaweza kupata wasiwasi na uzalendo wako.
Kwa hiyo na mimi nikaona, nikatazama mazingira yale, nikaona kwamba labda kuondoka hapa itakuwa vizuri kwangu, unaona, kwa wakati huo, lakini sio kwamba uzalendo wangu ulikuwa umeshuka.
Ndio, kwa wakati huo. Yeah.
Mchango wangu katika uzalendo uliendelea kupita uandishi, nikaendelea vitabu kule.
Uandishi. Naam. Profesa, umezungumza maisha yako ukiwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukiwa mfanyakazi, safari zako za Kenya, ulivyorudi Chuo Kikuu Huria, ulivyohudumu, tumezungumza ulivyostaafu. Sasa pengine watu wafuatiliaji wanaweza kuniona mimi mtu wa ajabu kidogo, lakini nataka nijue mimi nimefanya utafiti kidogo kuhusu wewe kabla hujaja hapa. Nimejua asili yako kabisa ni Tabora, ingawaje makazi yako Dodoma. Hebu nieleze kidogo hapo kwanza, tarehe gani, mwezi gani ulizaliwa? Ulizaliwa wapi, wazazi wako, ulipo kidogo tuende kule sasa, kule kabisa ulipoanzia kule.
Nikuanzia mimi kama nilivyoeleza, mimi ni Mgogo kwa sababu yule mzee mwenyewe ambaye alikuwa Mnyamwezi aliyeishi mwaka 1800 huko. Hizo ni enzi za nani Mirambo, hizo ni enzi za kina Fundikira. Hasa na ule utumwa unaendelea, Waarabu wanachukua pembe, wanafanya biashara mpaka huko kwa masultani huko Zanzibar.
Ndio.
Yule Mbogo original, yule Mbogo yule hasa alikuwa Mnyamwezi, mtu wa Tabora.
Ndio.
Sasa akaja na wenzake vijana wanakuja huku pwani, wanachukua mali, wanachukua vitu, wanaenda kufanya biashara nyumbani kule.
Ndio.
Sasa walipokuwa wanakuja, wanatembea, wanakuja, walifika pale Mpwapwa, yeye akaugua ndui.
Ndio.
Wakasema bwana, huyu mtu anauma, tumwache twenzetu. Wenyewe wakaendelea na safari. Kutokea pale hawakuona nao tena.
Wakati huo ndui ikiwa tabu sana, ikiwa ugonjwa mmoja wa hatari kama ambavyo ilivyokuja corona hivi sasa.
Tabu no, ilikuwa hatari, maendeleo hayako sana, si unajua. Basi akabaki pale, baadaye akajikuta ameingia, amepata uhasi kufanya kazi katika nyumba ya pasta wa kwanza.
Alipona ndui.
Na alipona ndugu, alipona, akaenda akaishia kule kwa pasta mzungu yule, na kaburi lake iko mpaka leo kule Mpwapwa.
Alipona ndui.
Alikuwa anaitwa Bwana Prince. Alifia pale pale mzungu. Sasa Pale akaa anachanja kuni, anafua, anapika. Walipojenga makanisa alishiriki.
Na walimjua Mnyamwezi wakampa kazi nzito.
Wakampa Mnyamwezi
Kwa sababu mzigo mzito wanapewa Wanyamwezi, kwa hiyo walimpa chanje kuni.
kabisa, walimpa na akaifanya kwa bidii.